Asanteni. Kwanza nashukuru mchezo umekwisha salama na kwa kweli nimekubali matokeo, timu imepoteza mchezo, lakini sina budi, itabidi nijipange kwa mchezo ujao unakuja ambao tutacheza nyumbani tarehe 14 na Lipuli. Ndio kazi iliyobakia. Huu mchezo wa kwanza kwangu mimi umeshaisha, niwaze mchezo unaokuja. Lakini wapo naweza nikasema shida kwa kweli katika mchezo unabadilika, ni mchezo wa makosa. Kwa hivyo kwa upande wangu niseme leo defense imefanya makosa, tumeruhusu magoli ya kizembe yametuharimu. Na hicho kitu ambacho tulikizungumza toka kipindi cha kwanza, tukarejea tena kipindi cha pili, lakini unajua mchezo, wachezaji wana makosa madogo madogo ambayo yamesababisha timu kufungwa goli za kizembe mbili za mwisho.
Mwalimu, lakini baada ya kufunga mabao mawili timu yako iliendelea kucheza kama ulivyokuwa ucheza kipindi cha kwanza, timu ikiwa inafunguka, labda haukuwa na plan B labda ya kutumia madhaifu ya Simba kwenye backline yao kutumia mipira mirefu?
Tulikuwa tunafanya, lakini nadhani kutokana na hali ya matokeo itakuwa ndo kila mmoja atazungumza vile, lakini plan B tulikuwa nayo, tumewafahamisha vijana wacheze vipi na wamejaribu, lakini niseme tu mchezo kwa kweli leo wameweza kudhibiti, hususan wale madefense wa Simba warefu, na tuliwaambia vijana chezeni zaidi chini, lakini kuna wakati wanalazimisha, imekuwa bahati mbaya. Sasa kwa kweli ni kitu ambacho kimetuharimu kwa sababu mbele mpira kuna wakati unakaa, kuna wakati haukai. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanatumia sana katika second ball kupokea na kuweza kufinish.
Unakiri kwamba timu yako ilikuwa ni dhaifu mbele ya Simba?
Sio dhaifu, timu imecheza uzuri.